Fresh.
Nikupe hongera au pole?
Sio pole, ni hongera, hongera kama zote.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana kwenye mchezo wa leo?
Kaka, wale wachezaji Chama ni mtu mwingine hapa kimataifa ni mtu mwingine, yule mtu sio hafai. Chama hafai, Putin hafai. Yani tarehe 23 wenzetu waingilie mlango ule kule wa nyuma ule wanaoingiliaga waloge vizuri, lakini kwa Simba hii hawawezi. Hii ndio Simba. Brother, ndio Simba ya kimataifa. Sisi watufunge hapa, lakini kula nje sisi ndio wenyewe. Leo Yanga anakufa, Azam anapita. Ndio nasema. Hii ndio Simba brother. Hii ndio Simba. Simba ya Mgunda. Hakuna kocha mwingine tunayemhitaji zaidi ya Mgunda. Mgunda ndio kocha ambaye tunamhitaji sasa hivi. Akae akabidhiwe timu. Tunaenda nusu finali, tunaenda finali.
Una nini cha kumwambia mtani wako sasa baada ya wewe kuwa umeshaingia kwenye hatua ya makundi? Mtani wako baadaye anakwenda kukutana Al Ahly kule. Al Hilal ya Sudan. Una nini cha kumwambia sasa?
Mimi namwambia mtani wangu apambane kule, akashatolewa, arudi shirikisho, akapambane shirikisho, akitolewa aje apambanie kombe tena hapa kama atawezekana kupata. Najua hapati kombe, haiwezekani, ajipange vizuri. Sisi tulianza kupigwa goli tano tano tano, akajicheka akatuona sisi hatujui mpira. Leo hii wenyewe wanapigwa nje ndani wanatolewa. Sasa hii Simba waiache, tumepitia msoto mkubwa sana, na hapo tulipo tunaacha tufurahi. Tumeshateseka sana, wakatuona sisi hatujui, kumbe sisi tunajua, ila tunawaambia wajifunze kupitia Simba. Simba tumeteseka sana, na sasa hivi mateso basi.
Moses Phiri kila mechi anaingia kambani. Kwa maneno machache, wewe kama shabiki wa Simba una nini cha kuongea juu ya Moses Phiri?
Yaani yule jenerali tumuongelee mtu mwingine sana, yule sio kucheza nchi ya Tanzania. Anatakiwa akacheze Ulaya ugaibuni, sawa. Lakini kadiriki kucheza hapa Tanzania kwa Simba hii tunavyoiona, yule bwana mdogo anatupeleka nusu fainali mpaka fainali.
Asante sana bwana.